Bado nahitaji kueleweshwa kwa kweli. Bado nahitaji kueleweshwa.
Hawa Wakristo wa Gladness pamoja na Sospeter miaka 17, kwa nini hawakufunga ndoa? Hiyo wanaweza wakajua wenyewe, lakini sheria iko wazi kama alivyosema mwanasheria wetu.
Wao, yes. Sasa ile ya miaka 2 iko wapi ile ambayo kwamba mkiisha hata kama mjafunga ndoa ni tayari ni wanandoa?
Unajua kimada hapewi talaka.
Apewi.
Yes, kimada hapewi talaka.
Ni kweli.
Kwa maelezo ambayo ameyatoa. Kuna kila sababu ya kufanya haya mambo kuwa rasmi ili kuondoa migongano, kwa sababu kama umeweza kuishi na mtu miaka 17 hivi, hiyo ndoa inachoshindikana hapo ni nini?
Yeah. Labda hakuona kuna sababu ya kufunga.
Kwa sababu unasikia anachokizungumza, hata mgawanyo pia wa mali unataka uthibitisho wa namna gani umechangia kwenye upatikanaji wa hiyo mali.
Hauto. Yeah.
Kuna watu wengi, kuna mtindo wa kujidanganya, na tumekwenda kwenye jamii yetu tumeona ni kama ni halali saizi. Watu hawajafunga ndoa lakini wana miaka 10, wana 20, kuna watu wanaipita hiyo miaka 17 na wako pamoja.
Yeah.
Linapotokea hili la kuachana au mtu ametangulia mmoja, na hasa akitangulia mwanaume, huwa inaleta shida.
Shida inaanzia hapo.
Unajua kwa sababu gani? Sisi wanaume, mimi ninaweza nikawa na watu nilioishi nao miaka 17, wako hata 17. Unanielewa? Huyu Sinza wako 4, Magomeni wako 3, huku wako 10, wako 20, inawezekana. Shortcut watu wafunge ndoa.
Yes.
Baba Levo inakuhusu hii, hauna ndoa wewe.
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo watu wanabidi wanisikilize sana kwenye masuala kama haya, cha kwanza, kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanawake kutengeneza migogoro kwenye familia ili waende wakagawane mali na wame zao au wapenzi wao. So kwa namna moja au nyingine, kwa mtu kama huyu ambaye ameishi miaka 16, unaweza usimweke kwenye hilo group. Si kama unanielewa. Mara nyingi watu kama hawa ni wale ambao wanakuja baada ya muda mfupi, analazimisha aolewe. Baada ya kuolewa anaanzisha migogoro and then anataka msplit mali.
Nataka muachane.
Mimi naamini 100% kwamba hiyo story hatujaipata vizuri.
Yeah.
Je, hawa miaka 16 wana watoto?
Wana watoto watano.
Kama wana watoto watano, mali zinaenda kwa watoto automatically, watoto hawaolewi. Sijui kama unanielewa. Kisheria kwenye dini ya Kiislamu, watanisaidia Waislamu ambao wanasikiza huko kupitia YouTube na Instagram page yetu. Mtoto wa nje ya ndoa anaweza asipate chochote.
Hata Kristo yuko hivyo.
Tukirudi kwenye kisheria, tukirudi kisheria sasa. Kisheria tunatoka kwenye upande wa dini tunakuja kisheria. Kisheria, sheria inaelekeza kwamba mtoto anatakiwa apate huduma kutoka kwa baba na mama. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yes.
So kama mali ni ya baba, watoto ile ni mali yao.
Yeah.
Nafikiri kuna kitu kimoja Baba Levo, kama nakusikiliza vizuri, kuna kitu kimoja hapa tunakichanganya.
Yeah. Yeah.
Kumbuka hawa ni wazazi ambao wapo.
Yeah.
Yaani mimi leo hii nikiwa naishi na mke wangu, tukiachana, yani it has nothing to do na watoto wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni mali ya mimi na mama yao, sio mali ya watoto.
Yeah. Yes.
Ningekuwa nimetangulia mbele ya haki, ndio uhalali wa watoto sasa
Watoto
Yeah.
ungekuja.
Yeah.
ungekuja
Wazazi wapo, yani mimi siwezi nikaachana na mama yao eti watoto waanze kupewa mali.
Sasa
Male.
na katika hiyo kuhudumia, maanake si nipo hai na wahudumia
kinachotokea, calm down. Yes, calm down.
Yes.
Wewe usiwe na wasiwasi. It's very simple. Na ndio maana tuko hapa tunachakata wote kwa pamoja. Kama ni mtu amezaa na mwanamke watoto watano na this time wanaachana. Kumbuka hii, unajua kuna aina mbili ya kuhudumia. Kuna kuwahudumia watoto ukiwa unaishi na mama yao na this time mnaachana. Kwa hiyo ukiwa mnaachana, zipo sheria zinazokutaka sasa wewe baba namna ya kuweza kuwahudumia hawa watoto kisheria.
katika umri fulani, lakini
Yeah.
Katika umri fulani, lakini cha pili, ngoja nikwambie Baba Levo, cha pili lazima mfanye kwanza makubaliano.
sio throughout.
Hawa watoto mkiachana, nani anaenda kulea watoto?
Hakuna makubaliano ya hivyo.
Yapo inategemea na umri wa mtoto.
No, yapo, inategemea na umri.
Umri wa mtoto
Au tabia ya yule mama.
Wako
miaka
Kwa
okay.
5.
mara ngapi wewe unasema
Jamani,
Miaka 5 utakaa na mtoto au miwili au mitatu?
Calm down. Sasa umeona hiyo? Hiyo sio makubaliano. Ni sheria.
Sheria ndio inataka hivyo.
Unajua kuna makubaliano, unajua kuna kukubaliana wewe na mke wako na
Sheria ndio inataka hivyo.
Nisikilize, mtoto anaweza akawa amevuka.
kuna kulazimishwa.
Kwa mfano mtoto mwenye miaka 7 anaweza karuhusiwa kisheria kukaa na baba yake, si ndio?
Na bado yes.
Lakini nyie mnaweza mkafanya makubaliano kwamba watoto wote hawa wataishi na mama yao.
Yes.
Kwa hiyo mahakama sasa ndio itaamua namna ambavyo wewe utahudumia wale watoto
Sawa.
Yes.
wakibaki kule.
Yeah.
Lakini kuna uwezekano labda mna watoto watano, mtoto mmoja au wawili ndio wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo wale wakubwa mnaweza mkakubaliana, ukakaa nao wewe baba, utawalea, na wale wadogo wakaenda kwa mama yao na ukawajibika kule.
Yeah. Sasa watoto wakishakuwa wakubwa, kama tumekubaliana kama ni wakubwa ambao wanaweza kuongea, wanajua baadhi ya vitu, wao pia wana option.
Wanaweza kuchagua ya.
Wanaweza kusema kama sitaki kubaki.
Yes, nataka kwenda kukaa kwa mama.
Sijui kama unanielewa. Yeah, nataka kwenda kukaa na mama.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.